Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baada ya jana madereva wa pikipiki aina ya bajaji kutelekeza bajaji 57 wakati wa operation ya kuwaondoa maeneo yasiyoruhusiwa kuegesha na kupakia abiria, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limeendelea na zoezi la kuwasaka na kuwakamata. Akizungumza na wananchi mkoani hapa, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi wa polisi ACP Mugabo Wekwe amesema kuwa zoezi la kuwasaka na kuwakamata madereva wa bajaji linaendelea na zoezi hilo likikamilika watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kaimu kamanda Wekwe alisema kuwa idadi ya kukamatwa kwa madereva hao baada ya kutekeleza bajaji zao katika barabara ya Korogwe, Madaraka na Boma Road linaendelea na idadi yao itawekwa hadharani baada ya kumalizika kwa kazi hiyo. Wakati jeshi la polisi mkoa wa Morogoro wakieleza hayo, viongozi wa chama cha waendesha bajaji na wanachama wao walikusanyika katika jengo la Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro kutoa malalamiko hayo. Mwenyekiti msaidizi chama cha bajaji mkoa wa Morogoro, John Mhagama, amesema kuwa mpaka leo, yani jana, zaidi ya bajaji 80 na madereva 50 kutokana na tukio la wao kuondolewa na mgambo wa manispaa ya Morogoro katika eneo la Madaraka, Boma Road na Islam wamekamatwa.
Tulikuwa na kikao na uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kutafuta mwafaka wa swala letu la hili la bajaji, kwa sababu kuna bajaji ambazo zimekamatwa, bajaji zaidi ya 80 ambazo zimekamatwa ziko yadi mpaka saa hizi, na tuna watu ambao wamekamatwa ambao wako roka hapo ni zaidi ya watu 50, kwenye 50 nao wako roka mpaka saa hizi. Kwa hiyo kikao hiki kilikuwa lengo hasa kwa upande wetu tulikuwa tunatafuta vitu vitatu. Cha kwanza, namna gani tutawatoa ndugu zetu lock up, lakini la pili, namna gani ambavyo tutatoa zile bajaji, na la tatu ni namna gani ni suluhu ya kwamba tunahamishwa pale tunapelekwa wapi. Lakini uongozi wa chama wametushauri kwamba tusubiri hili jambo mpaka Jumatatu kitaitishwa kikao cha pamoja baina ya uongozi wa mkoa, yani atakuwa mkuu wa mkoa, atakuwa mkuu wa wilaya, watakuwa viongozi wa SUMATRA na viongozi wa halmashauri kwa ajili ya kujadili hili jambo na kulitafutia ufumbuzi wa kina.
Katibu wa wazazi Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Morogoro, Seleman Pinde, amesema kuwa baada ya viongozi wa chama cha bajaji, kitu cha kwanza wanawaeleza kuwa wanapaswa kutii sheria bila sharti wakati wakisubiria kukutanishwa na viongozi wengine.
Kwanza tumewaambia pale kwenye yale maeneo ambayo wamekatazwa wasiende. Ni lazima watii sheria bila shuruti. Katika yale maeneo wasiende, na wao wenyewe wamekubali. Lakini tumekubaliana na kaimu wa RPC kwamba wale vijana ambao wako ndani na wale ambao wanaenda kuwawekea dhamana wale ambao wako ndani nao wanakamatwa, wale vijana wapewe dhamana waachiwe, na wale ambao wanaenda kuwawekea dhamana wenzao wasibuguziwe. Hoja zao wanadai kwamba wananyanyaswa na SUMATRA pamoja na jeshi la polisi.
Jana askari mgambo wa manispaa ya Morogoro ilifanya kazi maalum ya kuwaondoa madereva wa bajaji maeneo ya Boma Road, Islam na Madarasa kwa kuegesha bajaji na kupakia, hali iliyoelezwa kusababisha msongamano na usumbufu wa watumiaji wengine.
Subscribe MCL Digital.